Matokeo ni makubwa mno. Kuna mtu nimeongea naye hapa ananiambia ametoka Mlandizi. Ametoka Mlandizi baada ya jezi kuzinduliwa tu wakawasha bodaboda wakawa wanakuja. Maana yake ni kitu kinasubiriwa kwa muda mrefu sana. Watu walikuwa na hamu kubwa sana ya kuiona jezi ya Young Africans inafananaje, inawavutia vipi. Kwa hiyo baada ya kuzindua tu jezi ya kwanza ya kijani, jezi ya pili ya njano, jezi ya tatu ile nyeusi, basi umati ukafurika makao makuu, na mwenyewe ni mashuhuda, watu walikuwa wanaimba tunataka jezi. Maana yake kila mtu anataka akiamka kesho kama anakwenda nyumba za ibada aende aipige jezi yake ya Young Africans, hata akitoa sadaka anatoa sadaka akiwa amefurahi. Kwa hiyo watu wengi wanataka kuamka na jezi kesho kwa wamependeza. Kwa hiyo napongeza sana mashabiki wanachama wa Yanga wote ambao licha ya kuwa ni usiku kiasi hivyo wamekuja hapa. Na mwaka huu nafikiri wote nyinyi ni mashuhuda. Tumefanya vitu kwa standard ya kidunia. Umeelewa eh? Tumefanya vitu kwa standard ya kidunia. Yanga ilishavuka level za kuzindua jezi kama unazindua vijola. Umeelewa eh? Maana unafanya jezi na kama unazindua vijola, tulishavuka. Sisi tumezingatia standard za kimataifa. Wazungu wanasema cool, calm, collected. Triple C hizo ni cool, calm alafu na collect.
Na cool, calm.
Calm, collect. Yaani wazungu wanazingatia. Tumezindua leo kwa njia ya digital. Watu wengi walikuwa wanapiga kwa digital. Tukapiga interview moja kali pale Azam TV, tukaachia video ya KOMASAVA. Angalia program zilivyokwenda, nchi yote imetetemeka. Sasa hizo ni akili kubwa. Watu wakitarajia tutatokea huku, sisi tunaibukia huku. Tukia huku tunaibukia huku. Yes. Leo sisi ni kusema hatufanani, yaani sisi tulipo na wao tu wengine tofauti. Sisi hatufanani na wao. Sisi tuna daraja yetu tumetengeneza la ubora. Mmeshuhudia sasa hivi Afrika yote, mitandao yote, discussion ni jezi ya Yanga. Unaona? Ngoja niwaonyeshe hiyo.
Sisi tuliishia kwenye mjadala wa discussion ya Sanda.
Cha na vitu vya ovyo kaka.
Ndio ulikuwa mjadala mkubwa tangu jana.
Zungumzia jezi, tunazungumzia sanda. Umeona hapa? Yanga have hit below the belt with their away kit. They printed their
They printed their 5-1 victory over Simba on the kit.
victory over on the kit. Could be the biggest rival in Africa at the moment.
Is probably rival
Angalia hawa ni South Africa. Eh? Haya. Wa South Africa. Huyu Collins Okinyo anasema Yanga unveil new kit for the season hiyo.
2024 2025.
Safi sana. Huyu ni miongoni mwa waandishi wanaofanya kazi CAF. Collins Okinyo kamaliza safi sana. Yaani wanasema Yanga unveil. Standard yetu ya kuunveil jezi imeishtua mpaka CAF wenyewe. Wameshtuka. Yaani hawa watu wako level nyingine kweli kweli. Yaani wako level ya juu mno. Standard ya kimataifa kumetulia. Ni jezi kishakuwa kali. Jezi kishakuwa kali haihitaji vigoma. Jezi kishakuwa kali haihitaji maelezo mengi. Wewe zindua tu, watu watakuja kuchukua.
Ali
Sikiliza, Kenya hiyo. Tutoke Kenya.
Ndio.
Yanga never miss. Umeelewa Yanga? Never miss.
Never miss.
Yanga hawakosei. Shekhe, hawa ni wazungu, ndio msifikiri hii message imetoka wapi ni Mwanarumango. Hawa ni wazungu shekhe.
Okay.
Wanasema Yanga never miss. Hatujawahi kukosea kwenye jezi.
Young Africans, they are third J 2, hiyo tu.
Huyu kaamua kusifia jezi ya tatu, huyu mzungu mwingine. Jezi ya tatu yeye ndo kaamua kusema nayo. Maana jezi ya tatu ukiitazama, Shekhe njoo. Maalim.
Mzee Maokoto.
Mzee Maokoto yuko wapi? Maalim Samani bana. Nataka nikuonyeshe hii jezi ya tatu hii, iangalie vizuri.
Ya tatu.
Hii jezi unajua kwa wana Yanga walioishi zamani kuna vitu vimekumbushwa huko. Cutting zake, style zake. Njoo mahali. Bana, nataka niwaonyeshe watu hii jezi ambayo wazungu, huyu mzungu mmoja ameisifia jezi hii tu.
Okay.
Angalia cutting yake, style yake, alafu sheria ngoyo umeona? Hii jezi amededicate maalum kwa sisi wana Yanga.
Kwa wananchi.
Asante wananchi. Namna ambavyo mashabiki hao wamekuwa wakiunga mkono timu yao. Sasa hii jezi ukiiangalia shehe, umeona jezi ilivyo? Nyota hapo sawa.
Yeah. Muhimu.
Hapa ambako kuna wengine wameenda mavumbini, sisi tumeweka bendera ya taifa. Hapo.
Okay.
Kuna watu unajua vitu hivi ndio wanasema yani vitu hivi havihitaji elimu kubwa sana.
Ndio.
Inahitaji maarifa tu ya kawaida kwamba wewe hapa ambako ndio mbele, sisi tumeweka bendera ya taifa.
Wengine wameweka brand hapa.
Yanayopita hapa kuna wengine hapa wameweka safari ya mavumbini, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kaka amekaa mavumbini kaka, brand haiwezi kawasanga bana wewe, mavumbini haya.
Brand. Ile brand waliweka hapa.
Umeelewa bwana? Lakini hii jezi ukiangalia hii, ukija kuangalia hii quality zake, Sheikh, ndugu mwandishi, hebu gusa kitambaa. Mwalimu asante, gusa kitambaa. Umeona? Umeona kitambaa sasa?
Nimeona.
Sisi sasa nimekuonyesha message za wazungu, discussion zimekwenda Europe, discussion zimekwenda Asia, discussion zimesambaa South Africa.
Yeah. South Africa.
Watu wanazungumza kuhusu namna Yanga ilivyozindua jezi na ubora wa jezi yenyewe. Haijawahi kutokea timu kuzindua jezi kwenye standard hii na ubora ambao Young Africans wamekuja nao.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na Sheria Ngowi ambaye amezitengeneza jezi hizi. Kipi ambacho amekwambia msimu huu ni cha utofauti zaidi ama amekizingatia zaidi katika jezi hizi?
Sheria Ngowi, kitu ambacho watu wengi hawajakijua. Kuna timu moja hapa ilikwenda kumfuata Sheria Ngowi. Hii ni very exclusive na wapa. Kuna timu moja Tanzania ilienda kumfuata Sheria Ngowi kwamba tunaomba na sisi utengenezee jezi. Sheria Ngowi ni mfanyabiashara, akatai tenda, akawapa tu bei mezani. Kama mnataka kufanya kazi na mimi, leteni kiwango hiki. Wakakimbia, wakaenda kuchukua kijana wa chini wa hamjasikia story? Wakaenda kumchukua mfanyakazi waliyemkuta reception kwa Sheria Ngowi. Hawakuwa wanajua huyu mtu ni wa mapokezi, wakajua ni mtu designer, wakampa kazi. Ndio zimekuja sanda.
Lakini story tulikuwa tunasema kwamba wale vijana waliachwa na Sheria Ngowi.
Wapi? Walikuta mtu yuko mapokezi, hawajui ni nani, wakapita naye. Unajua Sheria Ngowi si hela nyingi, wakapita naye. Sheria Ngowi bwana akataka hela nyingi. Hapa ofisini kwa vijana vijana, wakapita naye. Unaanza wa sheria. Ndio kijana ameenda kujifungia designer laptop, anakunywa maji, laptop anakunywa maji. Mwisho wa siku aibuka na sanda. Sheria Ngowi akamwambia, mmemchukua kijana mapokezi, ngoja nije sasa safari ndo akakamia. Yaani hizi jezi Sheria Ngowi kauma meno. Kakamia. Sheria Ngowi alipata tenda, anatengeneza jezi za Gor Mahia Kenya. Umeelewa? Tena jezi sio Sudani wapi? Akasema hawa ambao wamekuja kuchukua kijana hapa mapokezi, nataka niume meno waone tofauti ilivyo. Na wote mmeona ni mbingu. Kwa hiyo ni washauri timu nyingine, kama mnataka bidhaa bora, andaeni hela ya kutosha jamani. Msiwe wajanja wajanja, andaeni hela ya kutosha ili utengenezewe jezi ya kimataifa, jezi bora, jezi yenye quality kama hiyo.
Kilele ni tarehe 4 kwa maana ya wiki ya mwananchi.
Kilele cha wiki ya wananchi ni tarehe 4. Na tarehe 4 kama nilivyowaambia ndugu zangu waandishi wa habari, na narudia kuwaambia tena, tunaye Rasta tumemtoa Ulaya. Tunaye Rasta tumemtoa Ulaya na tutampa jezi yetu ya kijani. Ibale, naomba hiyo jezi ya kijani mara moja. Hiyo yes. Safi. Hii ndiyo jezi ambayo Rasta wetu wa Ulaya ataivaa.
Ni mzaliwa wa Ulaya ama ameenda Ulaya?
Tumemtoa Rasta Ulaya na jezi hii tena wiki ya mwananchi hii nitamkabidhi mwenyewe pale uwanjani.
Huyo rasta huyo.
Sasa hivi uone kama na mimi nimeanza kufuga nywele.
Rasta ni mchezaji, mwimbaji, ni nani?
Niongeze
Na huyo rasta ni mzaliwa wa Ulaya ama ameenda Ulaya?
jezi hii ya nyumbani nitamkabidhi Rasta ambaye Yanga tutakuwa naye kwenye kilele cha wiki ya wananchi Agosti 4. Rasta kutoka wapi?
Kutokea Ulaya.
Ulaya.
Sasa haijalishi amezaliwa ama yuko tu kwa Ulaya.
Hilo sasa tarehe 4 ikifika. Ila lazima tarehe 4 Rastafari. Mambo haya hayataki maneno mengi. Watu wapunguze kujieleza. Na siku hizi Yanga tushawaambia Yanga hatuna muda. Mtu kama unalia, lia na machozi huku unajieleza. Yaani usikae kimya, lia huku unajieleza. Rasta anachotaka watu waseme akaunti namba ni ipi, mzigo uwekwe tarehe 4. Agosti 4 Benjamin Mkapa hapa. Kashika huku inapigwa picha.
Haijalishi kwamba kwenye akaunti yake ameshawekewa pesa na timu ambayo anatokea huko.
Watu wataje akaunti, wapunguze kujieleza. Wewe sio umetufollow.
Adai hata shilingi 10
Toa akaunti, waache maneno. Kama tulivyowaambia kipindi kile tulipokuwa tunadili na mtu wetu mmoja, tuliwaambia punguzeni kujieleza. Yanga hatuna muda wa kupoteza sasa hivi. Sisi focus yetu ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo ukianza kujieleza eleza hapa utakuwa unapoteza muda. Umeelewa? Sisi timu zote za hapa tushawaambia Yanga hatuna muda season hii. Ukija tunamalizana na wewe tunakwenda mbele. Rasta wetu wa Ulaya jezi yake ni hii. Na waandishi muwe very clear, jezi ya Rasta wa Ulaya ni hii.
ya kijani.
Na tutaiprint na jina hapa chini ya Jibus tutaandika hapa Rastafari au Rastafari, inaenea hapa Rastafari.
Mtaandikaje? Na MA. Mnaandika tu rasta pale.
Napigwa hapa fresh kabisa.
Na anakuja kwenye
Tarehe 4 Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wananchi msichelewe bwana. Twendeni. Na kama kuna mwananchi ananisikiliza ameshaanza kufuga nywele kama mimi, endelea.
kwa ajili ya huyo rasta.
Tukija ni hivi tu. Mchezaji Nywele ianguke huko. Ianguke. Yaani nyewe mkiniona huyu Lucky Dube au Ali Kamwe, nywele ile namna hii. Kwa inapigwa ngoma pale na Lucky Dube lile. Na mimi ndo naingia naye pale sasa.
Anakuja moja kwa moja ama anakuja tu kwenye wiki ya mwananchi?
Sasa sisi ni na nini? Kuna watu na michezo yao, sio sisi bwana. Watu walipeleka mchezaji kwenye mkutano mkuu. Na mchezaji akayuka. Mchezo kaka. Mchezaji yule katika mkutano mkuu kaenda kama mgeni mwaliko. Sisi tunamleta Rastafari na jezi atakabidhiwa. Kwa hiyo niwaambie wananchi, kaka, bwana njoo.
Anakuja kufanya kazi.
Kaongeze rasta. Hizi ziongeze hizi. Zianguke kidogo, umeelewa? Hebu
Ah.
hiyo sasa. Ndio kama hivi nitakuwa namkabidhi rasta.
Rasta wa tarehe 4.
Tarehe 4 nitakuwa namkabidhi rasta Benjamin Mkapa wiki ya wananchi. Alafu tunaambia Rastafari karibu.
Au ni huyu rasta ambaye hajaaga.
Mimi sijui rasta gani?
Kuna rasta anatafutwa.
Amna marasta ni waungwana duniani. Unajua rasta yote duniani amenyooka. Ikiwa mtu amefuga, wewe mtu hawezi kupoteza muda afuge rasta azitunze, uje umpotezee muda wewe. Sio, unanielewa? Mtu kapoteza muda wake kafuga rasta zimekuwa na anazitunza, huyo rasta amenyooka. Na marasta wote.
Msemaji kidogo tu. Huyu Rasta ni huyu Rasta ambaye pasipoti yake haionekani.
Mimi nimesema kuna rasta anatoka Ulaya, Europe. Kwenye kaneni ka Google, rasta wa Ulaya ni nani? Mkishampata tarehe 4 na jezi yake tutampa hapa. Rastafari.
Kuna rasta huko Norway.
Rasta wana lugha zao zile. Rastafari na tutaongea naye tarehe 4. Rastafari.
Kwa unajifunza rasta kwa rasta.
Nimeshaanza kuadapt kaka. Sasa hivi sili nyama. Sasa hivi nimeanza kuacha kutokula nyama. Nimeanza nywele zangu kidogo asubuhi nazipiga na nini, yaani zikuekue. Hii tarehe 4 angalau ngoma zianze kuanguka hivi. Ngoma napiga rege pale. Rege tu tarehe 4 kaka. Rastafari. Bana, nitunze jezi ya Rasta hiyo.
Rasta mshamalizana naye anakuja.
Sasa unazungumza vitu gani shehe? Ulaya, Rastafari kutoka Ulaya. Wewe ushasoma nini? Zile hesabu zinaitwaje zile? Cross multiplication. Unapiga cross multiplication. Inaweza kaanzia Afrika, Ulaya, Kariakoo, cross. Kwa Kiswahili ni magazi juto. Sasa ile juto ndo hayo.
Ali Pacome amerejea, aliibwa sana kwamba pengine naye ametokomea.
Pacome naye ameanza kuongeza nywele. Pacome naye bleach lake amerudisha na anaongezeka, tuwe na marasta wengi. Raha sana ndugu yangu. Unajua sisi tunavyoambiaga watu kama hawaamini. Tuliwaambia tarehe 1 mwezi wa 7, hiyo ni kodi. Huo mstari usiwadanganye. Waongo hao. Tarehe 1 mwezi wa 7 saa 1 asubuhi. Kofi la uso. Tarehe 4 Agosti, Rasta kutoka Ulaya Benjamin Mkapa na jezi yake ya kijani atapewa pale. Na mwenyewe ndo atamkabidhi.
Hali ya Jumanne hamjamaliza, mmeamsha na ya Rasta.
Jumanne ndo nani?
Kuna Jumanne
Jumanne Baleke unazungumzia? Jumanne Baleke shanafunga wazungu wakimaliza lini? Hatujamaliza lini?
Ex amerudi hajarudi?
Ex bana amerudi, amenitafuta, ali mambo, nikamwambia andae 45 sete mchezo. Nataka jezi, nataka jezi. Jumanne Baleke bana shughuli yake imeshaisha na atashirikiana vizuri na wenzake pale mbele kuhakikisha tunakuwa na kikosi imara msimu ujao. Maswali yameisha, basi tutafute nyimbo moja ya reggae hapa. Tucheze ndugu zangu waandishi wa habari.
kwa ajili ya Rasta.